Kufuatia taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA kuwepo kwa mvua kubwa zinazotarajiwa kunyesha mwezi Oktoba mwaka huu, halmashauri ya wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro imejipanga kutoa elimu kwa wananchi jinsi ya kukabiliana na mvua hizo. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti taarifa kwa kina zaidi.
Akizungumza katika kikao cha kawaida cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo, kaimu mkurugenzi mtendaji Kainani Kiswaga amesema kutokana na taarifa hiyo wamewataka madiwani kutoa elimu kwa wananchi juu ya kuchukua tahadhari mapema.
Wilaya yetu ya Same imegawanyika katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni ukanda wa tambarare ambako mara nyingi wanatokea mafuriko mengi na hasa sana mvua zikinyesha kubwa, ambako huko ndiko ambako kinafanyika kilimo cha umwagiliaji, lakini vile vile na wafugaji wengi. Lakini ukanda mwingine ni ukanda wa kati, ndio unatumika sana kwa kilimo cha umwagiliaji kwa wenzetu wanaokaa maeneo ya milimani.
Awali katika kikao hicho, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo Yusto Mapande na katibu tawala Upendo Wela akawataka wananchi kuchukua tahadhari kwa kufuata maelekezo yaliyopewa na wataalamu ili kuepuka adha inayoweza kujitokeza.
Na tukizingatia aspect mojawapo ya hali ya hewa na hali ya ardhi. Tuna ukanda wa bondeni ambao unaambaa na barabara ya lami kuanzia Njoro mpaka kufika kata ya Mabilioni.
Kama wanajua maeneo yao ambayo huwa yanakumbwa na mafuriko, ni kwamba ni wakati sasa wa kuchukua tahadhari kuhakikisha kwamba wanaweka miundombinu sawasawa ili kuhakikisha hata kama mvua zitakuwa ni juu ya wastani na kusababisha mafuriko, basi maji yaachwe yapite katika maeneo ambayo yanatakiwa kupita, kwa maana ya mifereji isafishwe na kuhakikisha maji yakija yasituame katika maeneo yao.
Meneja wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA wa wilaya hiyo James Mnene amesema wanaendelea na ukarabati wa mitaro ya kupitisha maji ili kuepusha uharibifu wa barabara.
Inawezekana kama tutakuwa na bajeti tutawasilisha kwenye mamlaka za juu yetu, kwa maana meneja wa mkoa, ili kuona kwamba namna gani tunaweza tuka attend maeneo ambayo tunaona yanaweza yakasababisha changamoto kubwa kwenye kipindi hicho cha mvua.
Kutoka wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.